Katika mwendelezo wa elimu ya afya ya uzazi, leo tuangazie kidonge cha dharura cha uzazi wa mpango. Kidonge hiki kinaitwa P2. Hiki ni kidonge cha dharura ambacho kinasaidia kuepusha au kupunguza uwezekano wa kupata ujauzito pale ambapo mwanamke ameshiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga na yupo kwenye hatari ya kupata ujauzito, ambapo ujauzito huo utakuwa ni ujauzito usiotarajiwa. Kwa mfano, mama ameshiriki tendo la ndoa bila kujua kwamba yuko siku za hatari na anakuja kujua tayari wameshamaliza kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Lakini pili, labda mama amepatwa na vitendo vya ubakaji, hivyo inamweka kwenye hatari ya kupata ujauzito usiotarajiwa na anaweza kutumia hivi vidonge vya P2 kuzuia huo ujauzito usiweze kumpata. Kidonge hiki kinastahili kumezwa ndani ya masaa 72 baada ya mama kushiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga, na kinavyomezwa mapema zaidi ndio kinasaidia zaidi kupunguza hatari ya kupata ujauzito usiotarajiwa. Lakini mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia kabla haujatumia kidonge hiki: moja, uwe haujavuka masaa 72 baada ya kushiriki tendo la ndoa. Mbili, usiwe mjamzito. Tatu, usiwe na shida za moyo na shinikizo la damu kwa ujumla. Nne, usiwe mtu ambaye amewahi kupata shida ya kansa ya matiti. Na tano, usiwe unatokwa na damu sehemu za siri ambazo sababu yake haijulikani. Baada ya kusema hayo, nakuomba usubscribe kwenye hii channel ili ubaki tuweze kujifunza zaidi kwenye mambo mbalimbali ya afya pamoja na taarifa mbalimbali zinazohusu afya kwa ujumla.